Bwana, tusijisumbue kwa lolote. Mungu awabariki sana. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji ambao wameendelea kutoa masomo mbalimbali ambayo yanatusaidia kiroho, yanatusaidia kuelewa Ukristo. Nimefurahia mzee alivyokuwa anasema kwamba anaona kama Ukristo unakuwa mpya hivi. Ndivyo inavyotakiwa. Si ile siku ya kwanza kabla si mchungaji alikuwa ameshafika bado, nikamwambia kama ingekuwa ni biashara tunasema ukikuta hili kambi unapata vile vile unarudishiwa hela yako. Mnakumbuka? Sasa mmeona hii hela inarudi au tuendelee kuipeleka huko huko? Iende tu. Ndio hivyo. Makambi yana lengo la kutuamsha, kutuelimisha, kutupatia vitu vipya pia. Sasa niseme hili kidogo. Haya masomo ambayo yanafundishwa hapa, ukitaka yaendelee kukaa akilini mwako, baada ya hapa endelea kusikiliza tena na tena. Shida ni kwamba ikishatoka hapa unaweza ukapata mengine tena yanayokuonyesha kwamba unaweza ukafanya kitu fulani ili uokolewe. Kwa hiyo yatakurudisha kule tena kwa Wagalatia. Mpaka Paulo anawaambia, enyi Wagalatia, nani aliyefanya nini? Mnaanza kwa imani, mnataka mmalize tena kwa matendo. Kwa hiyo ni vizuri kurudia kusikiliza mara kwa mara, mara kwa mara. Na ninashauri sana usikose kitabu kinaitwa Njia Salama au Jipatie Amani Moyoni. Kile kitabu ukisoma kitakueleza vizuri, na usome kwa haraka, hapana. Soma taratibu, we hata ka robo sura, usiwe na papara ya kumaliza, utaelewa vizuri sana. Lakini pia wamejitahidi vijana wetu kutengeneza DVD, sijajua kama zitakuwa ziko tayari, lakini ziko mahala fulani hapo. YouTube pia unaweza ukaingia ukaona tena, endelea kujilisha tena na tena. Jioni ya leo natamani tuangalie somo lenye kichwa kinachosema usifanye makosa haya katika kutoa sadaka. Usifanye makosa haya katika kutoa sadaka. Kuna wale mnaojifunza Kiingereza, kuna kitu kinaitwa common mistakes. Hata kwenye Kiingereza kuna common mistakes. Kwenye Kiswahili kuna common mistakes. Kila kitu kina common mistakes. Kwa hiyo kuna kukosea na inategemea ulivyolishwa. Hii ndio changamoto nyingine tena, kwamba jinsi unavyofundishwa unakuwa na hiyo moja kwa moja, unaenda nayo, unabatizwa, unaendelea kufundishwa hivyo, unakuwa katika madarasa ya kiroho kanisani, unaendelea hivyo. Kwa hiyo unajikuta unatoa sadaka au zaka katika mfumo ulioelimishwa, lakini huoni matokeo yake, maana Mungu hadanganyiki. Yaani ni kwamba ukikosea utaratibu wa kimungu, Mungu hasemi kwamba kwa sababu umekosea. Yaani ukikosea umekosea. Wewe spidi imeandikwa ni 50, ulikuwa na msongo wako ukaona imeandikwa 200, ukakanyaga mafuta ukapitiliza, askari anakukamata, unamwambia mimi sikuona kibao. Hiyo sio solution, utapigwa faini tu. Ndio maana wakati mwingine naona ni bora mimi niendeshe usiku kuliko kuendesha mchana, maana nitapigwa nyingi faini. Na mpare atoe 30,000 ya kwake bure hivi na haelewi inaenda endaje, ngumu kabisa hii. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vingine ni sheria za asili. Sheria za asili uwe unazijua huzijui, matokeo yake yataonekana tu. Yaani sasa hivi ukiamua kurusha kitu hapa chini kitadondoka kwa sababu ya gravity force. Yaani uwe unajua gravity force ama unasikia kama ni mdudu fulani hivi, haibadilishi kwamba isifanye kazi yake. Sasa kuna taratibu natakiwa uzijue katika matoleo ili matoleo yako yaweze kuwa na maana. Kinyume cha hapo utajikuta unatoa mchango. Kuna utoaji wa aina mbili. Kuna utoaji chini ya sheria na kuna utoaji chini ya neema. Yote ni staili ya utoaji, na tunatoa kanisani hivyo hivyo. Na anayetoa Chini ya neema na atoae chini ya sheria wataona matokeo tofauti katika matoleo yao. Mtu mmoja akasema, ukiona mtu mwingine ni tajiri na mwingine ni maskini, anasema ni kwa sababu tajiri kuna kanuni alizingatia kwa kujua au kutokujua zikamfanya awe tajiri. Ndio sababu unaweza ukakuta kuna darasa la 4 ana hela kama Laiza. Haleluya Bwana. Siku moja wakati watu niliposti, nafikiri posti yake siku moja nikasema ilikuwa inaandaliwa kwamba analeta madini mengine. Mtu mmoja akasema, Mungu anamwangushia tu huyu tu. Nikamrudia nikamwambia, angalia, kuna kanuni aliifanya lakini huenda hata na yeye hajui. Mara tu alipopata alipiga sherehe ya maana ya kushukuru. Huenda hata na yeye hajui kwamba ina maana gani katika mambo ya kiroho na sheria za asili. Ila leo nataka nikuhamishe kutoka kutoa michango kuja kutoa sadaka kama ibada. Haleluya. Haleluya. Fungu kuu limesemaje aliyotusomea mzee wetu hapa saa fulani? Nione kama tulikuwa tunafuatilia. Alisoma Wakorinto wa 4 ngapi? We? 9. Wakorinto wa 4:9. Wa pili 9. Fungu la ngapi? La 8. Haya. Sikia Kiswahili cha kisasa hapa. Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kiswahili cha kisasa hicho. Lakini kabla ya hapo, ninaomba sasa, nakuomba, naomba unitazame. Nataka twende kwa spidi kubwa ili tuweze kufika pale penyewe. Kwa nitakusihi unisikilize au uandike tu yale mafungu, utayasoma baadaye nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wanaokubali waseme ndio. Wanaokataa waseme hapana. Imepita hiyo. Sikia hapa kuna kitu nataka ukipate kidogo. Andika tu hivi. Andika Wakorinto wa pili 9 fungu la 5. Hiyo andika. Sasa nakusomea kwenye Kiswahili cha kisasa, kwa sababu cha kwako kuna lugha fulani iko hapo ina kamkanganyo katika kuelewa, ila sikiliza hiki. Naamini uko tayari kusikiliza sasa. Nasoma. Kwa hiyo nimeona ni lazima kuwaomba hawa ndugu watutangulie kuja kwenu, wapate kuweka tayari zawadi yenu kubwa mlioahidi, nayo ioneshe kweli kwamba ni zawadi iliyotolewa kwa hiari na si kwa kulazimishwa. Twende Kiswahili cha zamani sasa. Aliyepata Kiswahili cha zamani haraka haraka asimame tu asome. Anasemaje?
Basi naliona ya kuwa ni lazima
Unaletewa microphone bwana, wanakuletea kisemeo ili tuweze kusikia vizuri.
Inasema, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa
Ndiyo. Naliona ya kuwa ni waonye ndugu hawa
watangulie kufika kwenu
watangulie kufika kwenu.
na kutengeneza mapema karama yenu mlioiahidi
Huku amesema zawadi na kutengeneza mapema zawadi mlioahidi. Kule amesema karama, tutumie neno sadaka. Tuko sawa eh? Sadaka mlioiahidi, zawadi mlioiahidi.
Tangu zamani, ili iwe tayari
Tangu zamani, ili iwe tayari
na hivi iwe kama kipawa,
na ili iwe kama kipawa,
wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu.
wala sio kama kitu kinachotolewa kwa unyimivu. Kwa hiyo kumbe ikitolewa katika moyo wa hiari inaitwa kipawa, inaitwa zawadi. Usifanye makosa haya katika matoleo yako. Namba 1, usitoe sadaka kwa kulazimishwa, haina baraka. Naongea na watu au na binadamu?
Ndio maana hata katika promosheni zetu tunazofanya za ujenzi wa makanisa, tunafanya kuchangia kwaya, tunafanya sijui labda kusaidia mtu, chochote ambacho kinahusiana na swala la ibada ya kimatoleo. Maana hata kama kusaidia maskini ni ibada ya matoleo pia. Ukitumia mfumo wa kumlazimisha mtu kutoa na akatoa kwa kulazimishwa, amekuabudu wewe na hajamwabudu Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Najua ni kagumu, lakini tukameze hivyo hivyo kama kalivyo. Mtu anasema, anambia kabisa, wewe 700,000. 700,000. Sasa anaangalia Pastor Mmbaga amesema 700,000. Alafu ameongea mbele ya watu. Tuko sawa eh? Alafu nimwaibishe mchungaji Mmbaga. Ngoja nikubali nisimwaibishe. Kwa hiyo amekubali kwa heshima ya pastor, sio kwa heshima ya Mungu. Na mnakumbuka vizuri Mungu amejitangaza mwanzo, anasema mimi ni Mungu mwenye. Kwenye Isaya anasema mimi ni Mungu na mimi kabla yangu hakuwepo Mungu, baada yangu hatakuwepo. Anasema utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Hawezi kushare utukufu hata kidogo. Chunga sana hili. Kama kuna sadaka ulitoa, kuna mchango ulitoa kwa kukabwa, kwa kulazimishwa, ulichangia kama vile michango ya kodi ya TRA. Sasa ndipo nasema, lakini mbona mmesema kwamba kuna baraka katika kutoa? Sikiliza nikwambie, hata mpagani asiyemjua Mungu akitoa kwa utaratibu huu unaosema anapata baraka. Yaani hii haina cha kumpokea Yesu ama hujampokea, ni sheria ya asili. Haleluya, haleluya. Rahisi namna hiyo. Je, imetoka ndani? Mmesikia Wakorintho anasema kwamba, anasema isiwe ni kitu cha kulazimishwa. Sasa ya Wakorintho ukiona unaweza ukadhani kwamba Paulo huenda ametengeneza kitu kipya. Sio kitu kipya, kipo kwenye Agano la Kale. Tangu Agano la Kale msimamo ulikuwa ni huu huu, uko vile vile. Sitaki kusema sana, lakini hata hii staili ambayo sijui, nadhani mmeitumia hapa kwenu katika sadaka ya kambi, sina uhakika sana, mchungaji atanisaidia kunirekebisha. Kuna staili tumezoea mara nyingi, tunapeana magoli ya sadaka ya kambi, si ndio hivyo eh? Sisi wenyewe kwa wenyewe, yani target tuliopewa labda ni milioni 2, alafu tunakuja huku tunaanza kuigawa ile milioni 2 kwa mtu mmoja mmoja. Si tumezoea hivyo eh? Ngoja nikwambie madhara yake kidogo, nisikilize vizuri hapa. Kama umetarget kutoa, yani umetoa magoli kwa mshiriki mmoja mmoja kwa magoli ambayo tumeyazoea, mnasema labda kila mshiriki atoe shilingi 5,000. Tuko sawa eh? Kuna mshiriki yuko pale anapata mshahara wa milioni 3 kwa mwezi. Naongea na watu au na binadamu. Na yeye yupo kwenye kundi la shilingi elfu ngapi? 5,000. Na akitoa 5,000 anajisikia amemaliza goli. Ameshamaliza. Lakini kama hawa watu wetu hawa tukawapeleka katika matoleo ya rohoni ya kutoka wapi? Moyoni. Huyu mtu ambaye anapata mshahara wa milioni 3 kwa mwezi, sitarajii akiguswa na Roho Mtakatifu aje atoe sadaka ya kambi shilingi 5,000. Lakini kwa sababu umempangia shilingi 5,000 tayari, anacheza kutokana na mdundo wa ngoma. Wazee wa kanisa mpo? Kweli si kweli? Ameshamaliza na relax. Na najua kuna mtu anatazama sana mchungaji, lakini sio hivyo, mbona kuna wengine wanatoa zaidi? Muulizeni mhazini atawaambia ni wangapi wanatoa zaidi. Ni wachache sana. Ni wa kuhesabu kabisa, utahesabu kabisa, wachache kabisa. Hapa tumekaa tu wakati sadaka inatolewa. Kuna tukio limetokea pale limenigusa likaniyeyusha moyo wangu kabisa kabisa. Nilikuwa namuona mzee mmoja yuko pale, nadhani haoni. Ameshikwa mkono, yule babu anaipeleka sadaka yake kwenye sanduku. Nimekaa pale nimemwangalia, nikasema kama mzee kama huyu ananyanyuka, haoni, ameshikwa mkono, lakini bado anahitaji kumwabudu Mungu katika matoleo. Utaniambia amelazimishwa na nani?
Kwanza unafikiri anataka cheo cha uzee wa kanisa huyo ili nini? Hana mpango nacho, anamwabudu Mungu wake. Msimshangae Yesu siku moja anasema huyu mjane ametoa kuliko wangapi? Kuliko wote. Kwa sababu alitoa kwa usahihi. Hebu angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anavyosema hii hapa. Naomba unikubalie tu nisome kwa haraka ili niweze kuokoa muda. Kutoka 35 fungu la 5 anasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda na ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba. Akataja listi ya hayo matoleo, lakini masharti ni nini? Anasema mtu awaye yote aliye na moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Sio hoja ya kulazimishana. Sikia nikwambie hii, kutoa na kupenda vinapelekana. Hujanielewa? Yaani kama unapenda utatoa. Hawajaelewa. Ngoja niwakumbushie wakati wanachumbia. Ulikuwa unapigwa mikwala? Automatic tu vocha. Na wa siku hizi ni wajanja kweli kweli. Message hatumi kabisa. Mbona hujatuma? Nakwambia salio. Nitakupa. Moyo wa kupenda. Zingatia hili, moyo wa kupenda. Kuja nikwambie, kama kuna kitu ambacho utakifanya kwa furaha, malaika wanaokutazama hata wakitazama hivi wanashangilia, ni pale unapoipeleka sadaka yako kwa upendo, ukisema Mungu ninakuletea kwa sababu ninakupenda. Haleluya. Yaani unatembea unaenda hapo kwenye chombo cha sadaka namna hii, lakini kinachokupeleka pale ni upendo. Unatembea moyoni mwako, hata unaongea naye kabisa, unamwambia ninakuletea hii, pokea, pokea. Kuna wimbo fulani kwa wale ambao sitawakwaza mnaweza mkanisaidia kuimba, ila kwa wale ambao mtakwazika mtusikilize baadaye, mkitoka mtasali, Mungu ataondoa hayo makwazo pia. Ule wimbo upo kwenye Tenzi za Rohoni. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila pokea tena uzibariki, uzifanye baraka. Mmo eh? Wangapi mlikuwa Waluteri hapa? Nione mikono yenu. Naona mna. Cha kwanza ni moyo. Na mara nyingi ni wepesi kwenye sadaka watu tunasema kwamba Bwana, tunatanguliza mioyo yetu usanii. Kuna katoto fulani nadhani ni Marekani kama sijakosea. Kumbe kila wakati mchungaji alikuwa anaendesha mafundisho, wengi wanamfahamu Pastor Masilu, unamfahamu sana mchungaji Jackie Sequeira. Ni mzee amezeeka sana sasa hivi yule pastor. Hata akihubiri anakaa kwenye kiti. Amebadilisha maisha yangu kwenye kitabu chake kinaitwa Beyond Belief. Ukisoma kile kitabu utabadilika completely. Sasa akawa anafundisha mahala fulani, anafanya uamsho. Kumbe katoto kadogo kamemsikiliza mchungaji Jackie Sequeira, kamemuelewa anavyoongelea kafara ya Yesu na matoleo yetu. Kale katoto kalilia akasema, kumbe Yesu amefanya yote haya kwa ajili yangu. Sasa wanasema wakati wa sadaka ukafika, hii ilikuwa ni siku ya Sabato, sadaka zinatolewa. Wanasema kale katoto kalinyanyuka kakaenda kwenye sanduku, kamesimama. Sema shemasi anasubiria kwamba kanatoa kitu, kako pale pale. Na kwa sababu watu wengi hawaangalii mambo kiroho, wanaangalia kimwili, tayari wamejipanga, kanasumbua mashemasi aka katolewe pale. Kwa hiyo shemasi mmoja akaja kakachukua, kalipochukuliwa kanatolewa, kanalia kabisa. Kanalia, lakini wenzetu kule nchi za wenzetu wako makini wakiona mtu analia. Kwa hiyo akasogea akamwambia, kwa nini unalia? Anasema, kwa nini wanitoe kwenye sanduku la sadaka?
Akasema karudisheni. Kakarudishwa, akatulia. Nyimbo zinaimbwa, watu wanatoa, wanatoa, akamaliza. Baadaye sanduku linachukuliwa na kenyewe kanafuata. Sasa Pastor Sikwera ni kati ya watu ambao wanaangalia matukio kwa umakini sana. Akamwambia mchungaji, nenda ukasikilize yule mtoto ana shida gani. Pastor Sikwera mchungaji wa mtaa akaenda pale wa kanisa, akaenda akakauliza, mbona hutaki kuondoka hapa? Kanasema sina cha kumpa Bwana, ila nimeamua kujileta mimi mwenyewe. Hakuambiwa kwamba kuna matoleo ya mtu. Haleluya. Ndio maana nasema hivi, kama moyo wako unaguswa, acha kujifunga katika tamaduni za kusema lazima niwe na pesa. Inawezekana kule nyumbani una kitu, lakini unatamani kumtolea Bwana. Yule mama mjane alitoa alichokuwa nacho. Na niwaambieni mashemasi, niwaambieni wote wazee wa kanisa, ukiona mtu hata kama ameleta kanga iliyotoboka, acheni kuanza kumwambia mbona umeleta kilichotoboka. Hujui moyo wake. Ipokeeni kama ilivyo, ipelekeni kwa Bwana, inatosha. Sianze kusema mbona umeleta kitu kama hiki, mbona kitu kama... Hapana. Hujui huyu mtu moyo wake una uhiari kiasi gani na Bwana wake. Huwezi kuelewa kabisa. Mungu atusaidie. Moyo wa kupenda, moyo wa kupenda. Ndio maana pastor anacho present hapa kwenye mafundisho makuu ni ili tuweze kumuona Bwana wetu katika sura nyingine. Tumheshimu kwa upendo, sio kwa kuogopa. Haleluya. Sio ile kuogopa kwamba hey, Bwana vipi, mbona wewe unashika amri kumi za Mungu? Naambia nazipenda kabisa. Sababu nini? Sema moto. Tumeambiwa leo kuna moto wa jehanamu. Funza waupa wapi? Wala hakuna raha mchana na nini na usiku. Kwa hiyo bora tu nizishike amri kumi hivi mimi niende hivi. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nawachekesha watu, Pastor Mposwe, mtoto wetu anaitwa Daniel, huwa ana maswali mengi sana ya mbinguni. Kwa hiyo najaribu kuwakunja wakiwa wadogo wale watoto ili wasikue katika dini ya itikadi kali. Nataka wakue katika Ukristo wa kumpenda Mungu, sio Ukristo wa kulazimishwa. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo najaribu kuwaeleza uzuri wa Yesu alivyo, Yesu anavyotaka hiari na nini, mbinguni palivyo, lakini kwa level ya kwao. Sasa Dani akaniambia, baba, mimi nina swali nataka nikuulize kuhusu mbinguni. Nikamwambia sawa. Yesu anapokuja na malaika zake tukienda mbinguni, nitaondoka na midoli yangu na hivi vitu vyangu vyote vidogo vya kuchezea. Sasa ukimwambia vinachoma moto, Yesu huyo hawatapatana kabisa kabisa. Nikamwambia kule kuna vitu vya kuchezea vizuri kuliko hii. Akasema basi hapo nimeelewa. Lakini ana bunduki yake alikuwa anaipenda sana. Kimnyang'anya anaenda analala nayo. Na nilikuwa napiga mahesabu namna ya kumtoa kwenye kupenda bunduki, lakini nitamtoaje kwa utaratibu isiwe kibabe. Basi akasema na hii bunduki yangu nayo nitaingia nayo mbinguni. Nikamwambia kule mbinguni kwa sababu hakuna mauaji, hakuna kumwaga damu, bunduki haitaki. Akasema kwani Yesu anaogopa bunduki? Yesu uliniambia ana nguvu kiasi hiki, anaogopa bunduki? Nikamwambia haogopi bunduki. Akasema basi malaika ndio watakuwa wanaogopa. Nikamwambia malaika nao pia hawaogopi, lakini hii haitakiwi. Akasema basi kwa sababu inabidi niende nayo, itabidi niifiche hapa wakati naingia. Ndio level yake. Sasa nilimtoa kwa njia gani? Nikamwambia sikiliza sasa Dani, nikwambie kitu. Huyu Yesu ambaye anakupenda sana kiasi hiki ambacho alikuja mpaka akafa. Maana niliuliza swali, wanamuua Yesu amekosa nini? Umenionyesha hapo amewekwa msalabani. Kosa lake aliiba cha mtu? Hapana. Mwisho nikamwelezea dhambi ilivyokuja na tunavyookolewa. Akasema sasa Yesu huyu, nikamwambia huyu Yesu hapendi uende kule na bunduki kwa sababu kule kuna amani. Akasema kama bunduki yangu inamuudhi Yesu, naachana naye. Mpaka sasa hivi ameachana naye. Hata ilipopotea mimi sijui imeenda wapi. Swali lingine likawa gumu, vyakula vya huko. Niambie baba, huko watu wanakula nini huko?
Pia kuna matunda sijui na nini, nikamtajia vingi vingi. Kumbe Bwana ana swali lake kichwani, ubwabwa upo? Nikamwambia kuna vyakula vizuri sana kuliko hata ubwabwa. Mwisho kabisa ugali, wanatoa ugali, hapendi ugali. Nikamwambia sijui, lakini huenda Yesu huenda akaamua kutoa ugali. Akamwambia kama kuna ugali mimi nitashuka. Ngoja niwaambieni wazazi, unajua ile kuwakuza watoto na vitisho wanakuwa navyo, wanamuogopa Mungu, ila sio kwamba hawamheshimu, ila ni woga. Lakini ukimfanya mtoto awe rafiki wa Yesu kwa kumpenda kutoka wapi? Hiyo dini haitatoka akilini mwake. Atakuwa hivyo akimuona Yesu na kumpenda kutoka moyoni. Sasa hivi katika matoleo ya sadaka, kila wanapoenda nawaambia chukua ya kwako, chukua ya kwako. Kuna wakati najisahau. Nikijisahau unakuta akirudi jioni anaweza kukwambia leo hukunipa sadaka. Hajisikii. Hamhongi Mungu, ila ni marafiki wanapendana. Haleluya. Kuna mmoja tu nimeuliza sijalijibu mpaka leo, na kwa bahati mbaya kama ananisikia nikirudi nimejiletea kesi. Kaambia hizi hela tunazompelekea Mungu anazichukuaje? Ataka elewe huyo Mungu anakuja anaondoka nazo. Sasa kwa level yake ukimwambia zinaenda kwenye kazi ya Mungu bado hajaelewa vizuri. Kaambia nitakujibu hilo swali. Usifanye makosa haya kutoa sadaka kwa kulazimishwa. Namba 2, usifanye makosa yafuatayo katika matoleo yako. Usitoe kwa kujionyesha. Nimesemaje? Sasa hebu niangalie usoni kidogo ili uone kama niko serious au na pretend. Mshahara wa mchungaji ni zaka. Si tunajua hilo eh? Kwa hiyo wakati mwingine kusema hiki ninachokisema ni kuriski. Unanielewa eh? Kwa sababu unaweza kusema nikiwaambia hivi watapunguza kufanya nini? Kutoa. Na wakipunguza kutoa mimi nitakosa mshahara. Na hii ndio hofu ambayo imekumba wengi. Lakini sikia nikwambie, nilikuja kujifunza baadaye ya kwamba mchungaji haishi kwa zaka, ila yeye anaweza akafikiri anaishi kwa zaka kwa mawazo yake. Hii ilikuja lini akilini mwangu? Siku ambapo nilipoamua kuangalia kila ninachokitumia kwa mwezi, nikaanza kuangalia kimoja baada ya kingine, nikaangalia mahesabu yote, nikaja kuangalia na mshahara, havilingani. Unajiuliza hiki kingine kilitoka wapi? Mungu anajua kuwalisha watu wake. Kwa ni kosa kwa mchungaji kufikiri anaishi kwa zaka, ni kosa kwa muumini kufikiri amemwajiri mchungaji. Wote wawili wana makosa. Haleluya. Hiyo imeingia akilini sasa eh? Sasa sikiliza nikwambie, nina uwezo kabisa wa kukutishia, wa kukuletea mafungu ya vitisho ili utoe sana, ili na mimi nipate pesa nyingi mfukoni kama mshahara wangu, lakini nikifanya hivyo wewe huendi mbinguni na mimi siendi mbinguni. Yaani nimekuwa msanii wa kidini fulani hivi, sina tofauti na wanaouza chumvi. Chumvi ya upako. Tuko sawa eh? Mafuta ya upako. Alafu zimekuja tena dawa za mbu za upako, maji ya upako. Mpaka sema hivi lile fungu anasema mmepewa bure toeni, liko wapi? Wanalipigia kama mstari hapo. Sielewi. Kosa lingine ni hili kwamba watu wengi wanapotoa matoleo yao wanatoa katika ile hali ya kutaka wajulikane kwamba wanatoa. Na hili linakuletea laana na sio baraka. Yule mama mjane alikuja hata Mtu ambaye amemuona isipokuwa Yesu peke yake. Siku moja katika uchungaji wangu nilikuwa nachunga mtaa wa Kitunda miaka hiyo. Wakati tunahubiri mimbarani, siku moja umeme ulikatika. Na hubiri ilikuwa ni tamu kweli kweli. Kumbe kuna mtu kule nyuma amekereka. Siku moja alfajiri akaja nyumbani kwangu. Alfajiri nashangaa nagonga, sema pastor, nimekuja. Nimeleta generator. Anasema masharti yangu mtu yote asijue. Nitakwenda kujibu hoja ile ya mkono wako na mkono mwingine. Si unafahamu hiyo hoja hiyo eh? Nitakuja kujibu huko mbele huko. Baadaye nikamwambia mzee, lakini haiwezekani, maana kwa mujibu wa taratibu za kanisa lazima kila kinachoingia kifaa tunakirekodi. Tutarekodi kwa jina gani? Anasema andika tu mkereketo. Sasa nikajaribu kumshawishi, nikamshawishi, nikamshawishi, akagoma kabisa. Lakini baadaye miaka ikaenda, kwa rafiki yangu sana yule mzee. Nikamwambia mzee, lakini wakati ule ulinipa wakati mgumu sana. Maana mwisho ilibidi generator tuiandike shemasi ili tu kutii ulichokisema. Mgogoro wako uko wapi? Akaniambia sikia sasa nikwambie. Mimi sijabatizwa. Na najua na mambo yangu yanayofanya nisibatizwe na sijaweka sawa kwa mujibu wa kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine watu wakiona nachangia kanisa sana, wanajua ninawahonga ninyi ili mnibatize. Unaisikia vizuri hiyo sentence? Anasema kwa hiyo nimeamua, anasema nimekusikiliza ulivyokuwa unafundisha nikajua hutasema. Unakumbuka kuna milioni kadhaa ile kutolewa kwa ajili ya Maka? Nikamwambia ndio. Wakatafuta mtu mkatangaza nani aliyetoa, ni mimi. Ila nilisema siku nikisema wataanza kusema ona sasa anatoa pesa ili afanye nini? Abatizwe. Sasa ninajua mambo yangu na Mungu wangu, ninajua msimamo wa kanisa kuhusu ubatizo, sijayaweka sawa, lakini siwezi kuona kazi ya Mungu inaharibika nisitoe kisa sijabatizwa. Nikamtazama nikasema huyu alishabatizwa na Roho Mtakatifu tayari. Sikiliza hii kidogo. Ni Yesu anasema, sio mimi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 2 anasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Sikia hii. Zama hizo Mafarisayo wakienda kutoa sadaka kwenye masinagogi, kwanza kabisa ana kifurushi cha kutosha kabisa cha hela ambacho kinaonekana waziwazi, iwe ni dhahabu, iwe ni fedha ama ni nini, kinaonekana kabisa. Lakini mbele yake kuna kijana mbeba vifurushi, alafu mbele ya kijana kuna mpiga panda, anapiga, watu wanaanza kuangalia, sema basi anayekuja sasa ni mzee Musa, mzee Musa na sadaka zake.